Akizungumza na wananchi wa kijiji hiki cha Ilogombe mara baada ya kuwatembelea wahanga waliofikwa na tukio hili la kuezuliwa nyumba zao, Jamhuri William amekuwa na haya ya kusema kwa serikali ya kijiji pamoja na wananchi wake.
Tuanze kuangalia namna tunavyojenga nyumba zetu. Je, nyumba tunazozijenga zinaweza kuhimili maafa kama haya? Na mnaweza mkaangalia hapa kijijini, mnaweza mkaangalia zile nyumba ambazo zimejengwa vizuri, zimewekwa kenchi imara, lakini zimewekewa makoa yale ya kushikilia ukuta na kenchi, zile zimeendelea kuwa imara. Kuta zianze kujengwa sasa hivi, mbao zianze kukusanywa sasa hivi, kwa sababu matofali yapo na mbao zipo, si ndio jamani? Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na halmashauri yako, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, afisa tarafa, usimamie hili zoezi ili ndani ya siku 14 kuanzia leo, ili zoezi tunataka tuwe tumelikamilisha, wananchi warejee katika maeneo yao, waendelee kujenga taifa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mufindi Daudi Yasini amesema walioezuliwa na kufikwa na janga hili ni waumini na wapiga kura wa chama hicho, hivyo kama chama kitashirikiana na serikali ya kijiji kuwachangia mabati wahanga wa tukio hilo.
Sisi kama chama tutaliangalia hili swala kwa vyovyote, tutachangia, lakini tutachangia hizo bati kiasi gani, itabidi tukae tuzungumze, alafu tuona sisi chama tunafanya vipi, licha ya kumshirikisha mheshimiwa mbunge, lakini sisi chama tutachangia kiasi cha bati ambacho uwezo wetu utafikia, ili tuwasaidie kwa kiasi ambacho tutaweza wenzetu wale ambao wamepata matatizo.
Mtazamaji, licha ya jitihada za serikali kuendelea kuwahudumia wananchi wake katika nyakati zote za shida na raha, bado wananchi wanashauriwa kuendelea kujenga nyumba zao kwa viwango vinavyotakiwa ili kuepukana na madhara kama haya.